Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine bado vinaendelea na mstakabali wa kuweza kuhakikisha kwamba vita hiyo inakoma bado haujaweza kupatikana hata kidogo. Kumetokea sintofahamu mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 baada ya kugundulika usaliti katika taifa la Ukraine, hasa kwa wafanyakazi ambao walikuwa wakitumika vyema sana awali na Rais Volodymyr ZELENSKY kuhakikisha kwamba basi taifa hilo lina ulinzi ambao ni imara na sio wa kawaida. Hivyo kwa ugunduzi ambao Rais Volodymyr ZELENSKY alikuja kugundua, alifahamu mpango mkakati wa jenerali mmoja ambaye yupo katika kitengo cha ujasusi ambacho ni nyeti sana katika taifa lake, na mwisho wa siku akawa ametengua uteuzi wake na nafasi yake ambayo alikuwa akishikilia. Sio huyo tu, yuko afisa mwingine ambaye alikuwa katika kitengo cha usalama, naye pia ameweza kuambulia patupu, kazi yake ameweza kuipoteza. Chanzo cha taarifa hii ni DW. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kweli.